Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, tunaingia katika mada yetu hii ikiwa ni mada ya nne tangu tulipoanza mtiririko wa mafunzo haya ya kuitakasha nafsi ya mtu ili iweze kuwa safi. Leo katika mada yetu ya leo kubwa tukalojaribu kulizungumza ni je, hii kazi ya kuitakasha nafsi ili iwe safi ina haja ya mtu kuwa na mlezi, msimamizi, au kazi hii ya kuitakasha nafsi mtu anaweza kuifanya yeye mwenyewe? Leo kama nauliza kwenye hali ya kawaida tu ya kwamba unahitaji labda mtoto mtukutu abadilike, au jitu jambazi libadilike, inatosha kuliambia badilika likabadilika, au ni lazima lipate mafunzo fulani na liwe under supervision ya mtu fulani? Ni mwadhaniaje? Namwambia tu bwana badilika bwana, afu mwenyewe anaamua nimebadilika. Itakuwa kama mchezo wa kuigiza wa ajabu sana. Hakuna mtu ambaye anaweza ambia badilika akabadilika yeye mwenyewe. Ni lazima kuwe na malezi na usimamizi juu ya lile. Hakuna kitu chochote katika hii dunia ila kina msimamizi. Hata hizi mbingu, mwezi, jua na sayari zilizopo ziko chini ya usimamizi. Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Fatir aya ya 40, ili ziongoke, anasema inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi innahu kana haliman ghafura. Anasema hakika Allah ndiye anayezizuia mbingu na ardhi zisiondoke mahala pake. Hivi kama zitaondoka, ni nani mwingine wa kuzirejesha mahala pake? Hakika Mungu ni mwingi wa upole na mwingi wa kusamehe. Hakuna kitu lazima kiwe na mlezi. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mungu amsifia Mtume asema lakad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hakika Mwenyezi Mungu amekuneemesheni neema kubwa pale alipowaletea mtume toka katika nafsi zenu, asumbuliwa sana na mabaya yanayokukuteni, mwenye hima kubwa sana ya kuwaongezeni kwa waumini, ni mpole na mwenye huruma, bila ya mwenye mpole na huruma, bila ya ulezi ya mtu kama huyu na kuwa hivi kusingekuwa kitu. Anasema, na Mungu amsifia tena Mtume Muhammad anasema walau kunta faddan ghalidhan lamfaddu min haulika, na lau kama ungekuwa mkali msusuavu wa moyo wangekukimbia wote. Hapa unaona kabisa kwamba mwanadamu na dini yetu hii haiwezi kudumu pasi na mlezi. Lazima kuwa na mlezi, sio tu Niseme labda kwa lugha nyingine, na hapa nitakuwa namsumbua mwanadarasa mmoja, maana nitakuwa nachukua mifano mingi ya kazi aliyokuwa akiifanya. Ni kama vile jeshi. Jeshi huwezi kuzisoma kwenye karatasi kwamba jeshi 1 2 3, unaruka mito, unaning'inia kwenye madaraja, unafanya hivyo, afu ukimaliza kusoma ushakuwa mwanajeshi. Yawezekana? La, mpaka uingie upate ile sulba yake na chini ya msimamizi, na wakati ule anapokufundisha, pengine wakati unatenda wewe unaona kwamba push up umepiga 5 unataka uchoke, anakuambia hizi lazima zifike 10, japo ni siku ya kwanza unafanya hivyo, baadaye hivi, baadaye hivi, anajua atakupandisha vipi daraja mpaka ufikie pale ambapo panapotakiwa. Sasa dini ya Uislamu si kama ngoma ya msanja ama lele mama nini, la la la, lazima uwe na mlezi, lazima uwe na msimamizi. Tena hata baada ya kuwa kwamba ushajua, ushakuwa mtu kamili, umemaliza masomo, bado unahitajika uwe na msimamizi. Maisha yako yote lazima uwe na msimamizi wa kusimamia juu ya dini ile, juu ya mafunzo yale, juu ya miko ile, la sivyo hamna kitu. Ndio maana maulama wakazungumza wakasema, situna sana biimamin dhalimin khairun min lailatin bila imam, miaka 60 ya kulelewa na imamu ambaye mpotovu, muonevu, mshenzi, lakini yupo ambaye anakutawalia, anasimamia ulezi wako, ni bora kwako kuliko usiku mmoja usiokuwa na kiongozi. Situna sana biimamin dhalimin khairun min lailatin bila imam. Na hayo utayakuta katika maisha ya waliokuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu wa leo unamkuta kwamba yeye zake ni swala tano, akishamaliza swala tano kamaliza. Sawa? Ndugu zangu ambao kidogo mmekaa kwa mbali, na kuombeni msogee karibu. Mungu awabariki, tusogee kidogo. Bwana wewe umeona hivyo ulivyoegemea, nakupa nguzo ile pale, wewe nimekupa nguzo ile pale, hapo uko mbali zaidi. Na hapa nikiangalia hivi niwe nakuona pale, kwa hiyo utaegemea vizuri na utasikiliza vizuri, na mimi nitakuona kwamba uko pamoja na mimi barabara hapo. Wengine ukipenda bwana mkubwa, unaweza ukaja hata mbele. Haina neno. Vipi, tumekufukuza? Ah, umechukua kitu chako eh? Haya, tunaendelea. Mtume, yani naomba mjue ile tofauti ambayo tunaipata sisi sasa kimalezi ambayo hatuna. Mtume yeye na maswahaba zake akikaa nao, tena wakati mwingine asubuhi kukicha tu, kama hana mtu jambo alilopangiwa kwenda kufanya, enda kwa Mtume, wakaa kwenye darsa kama hivi, akiwaeleza mambo. Hawakuwa wakitegemea khutba al-Jumaa peke yake, kama vile muumini wa leo anavyotegemea khutba al-Jumaa. Alikuwa kuna kipindi anawapa elimu na kuwachochea imani, utadhania kuni ambazo zapulizwa labda na sijui kitu gani. Mpaka imepokewa sahaba mmoja ambaye aitwaye Handhala, siku moja alitoka akakutana na Abu Bakar Siddiq, akamwambia nafaka Handhala. Handhala ni munafiki, yani anajikusudia yenyewe kwamba mimi naona mimi ni munafiki tu. Akasema umesema nini? Subhanallah, ma taqul. Abu Bakar Siddiq akamwambia subhanallah, kutakisika na sifa mbaya kwa Mungu, umesemaje wewe? Wewe mnafiki, wewe ni si muumini wewe, kitu gani kimekupata? Akasema, msikilize Handhala, amsema nakunu inda rasulillah, sisi wakati mwingine tunakwenda tunakuwa kwa mtume, yani wakienda kwa mtume kufundishwa zaidi.
Yudhakiruna biljannati wan nar, tunakwenda mbele ya mtume, toka mbele yake akitukumbusha habari za pepo na moto. Anatuambia moto uko hivi, motoni kuko hivi, peponi wataneemeka hivi. Kaanna ra'ya al-ain, mpaka tudhania labda kama ile pepo tutaiona kabisa, na ule moto kama vile uko mbele yetu tutauona. Fa idha kharajna min indi rasulillah, lakini tukishatoka tuko mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labda tumerudi zetu majumbani na nini, tukishafanya hivyo, afasna alazwaj wala aulad, twenda changanyika na wake zetu na watoto wetu, wadhaiati nasina kathiran, halafu tunakwenda katika biashara zetu na kazi zetu, tunajikuta mengi yale tulioambiwa na Mtume, namna ambavyo Mtume alivyotuchochea imani. Naomba ile mic nyingine, watu watakuwa hawasikii vizuri. Ndivyo sivyo? Mnasikia vizuri hapo katikati? Naiomba kwa sababu ukamilifu watu kunisikia vizuri ni mpaka niweze kupata maiki mbili. Unaona? Sema basi tukishaenda kutana na watu wetu, watoto na nini, najikuta mimi fa wallahi najikuta mmesahau mengi, ule woga, ile imani kubwa niliyokuwa nayo nzito sioni tena, baada ya yale maneno ya Mtume aliyotupa. Hapo Mtume alikuwa akifanya nini? Akiwafanyia malezi. Sasa huyu mwanafunzi huyu anasikitika kwamba imani yake inapungua uzito. Basi ndio maana anasema mimi ni munafiki. Sasa kwa nini nikiwa mbele ya Mtume nakuwa ndio nina imani, nikiachana na Mtume hamna kitu? Abubakar akamjibu, fa wallahi, nakuambia nakuapia wallahi, inna lanalqa mithlu hadha, hata mimi hupatwa na hali kama hiyo, nikiwa mbele ya Mtume najisikia vizuri sana, lakini nikiondoka najikuta kama nimepooza, lile joto nililopata kwa Mtume limepungua. Wakasema twende kwa Mtume. Wakaenda mpaka kwa Mtume wakashtakia jambo hili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawasikiliza, akafurahi, akasema walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yake iko mikononi mwenu, mikononi mwake, yani nafsi yangu iko mikononi mwake Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Lau tadumuna ala ma takununa indi, lau kama mngedumu vile kiimani katika kiwango kile kile ambacho mnakuwa mnakipata mkiwa hapa kwangu, wa fi dhikri, na wakati ninapokuwa namtaja Mungu, la safahatukumul malaika, mngekuwa mkitembea njiani malaika wanakupeni mikono, wanakushikeni mikono, mnasalimiana nao kama vile mtu anavyosalimiana na binadamu mwenzake. Ukiangalia kitu gani? Haya yalikuwa ni malezi. Mtume hakuacha basi, kwa sababu sema ashhadu an la ilaha illa Allah, umeshaamini eh? Basi unabakia njiani. Au kwa Waislamu wa sasa, umezaliwa Muislamu, basi endelea. Lazima kuwe kuna mafunzo, lakini si mafunzo tu, na kila aina ya ulezi, usimamizi wa kusimamiwa, bali kumuuliza mkubwa wako juu ya jambo lolote ambalo linakutokea kwamba hapa nifanyeje. Leo kama tutapata nafasi ya kutosha, tutatoa mifano mingi kama hiyo. Sasa hii ni dalili ya kwamba walikuwa wana mafunzo zaidi. Sasa muumini wa leo ambaye alivyotoka mamake Muislamu, basi anapuyanga tu, anamaliza majangwa na milima, anapanda anashuka, hakuna ulezi wowote, ambacho kitu ambacho nakizungumza sana. Leo kama utauliza Waislamu 100, ukamuuliza ni wangapi ambao wewe unajijua uko chini ya ulezi wa nani, humpati.
Ukipata wawili watatu umepata bahati kweli kweli katika 100. Ukipata watatu ambao wenyewe ukiwauliza mlezi wako kidini ni nani, akasema mlezi wangu ni fulani, huwezi kupata zaidi ya watatu katika watu 100 katika ulimwengu wetu wa sasa jinsi ulivyo. Lakini kwa maswahaba haikuwa hivyo, na ndio maana kuna Sheikh Abubakar, ye Abubakar Isa huyu, baada ya kuitaja hadithi hii alisema maneno yafuatayo katika kueleza namna gani mtu anahitaji lazima awe chini ya mlezi, sio tu upo upo. Asema walidha lam yastati ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yutibu au an yatibu nufusahum bimujarradi qiraati alqur'ani alkarim, wala haikuwezekana kwa ajili hiyo, haikuwa ni sawa kwa maswahaba wa Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzisafisha nafsi zao kwa kujisomea tu wao Qur'ani. Hapana, bal minhum man lazamu mustashfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini wengi wao waliamua waende katika hospitali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile kutoka majumbani kwao wakaenda kukaa na Mtume ili awalee, ili awafundishe. Si kama hivyo Handhala anavyozungumza, kama hivyo Abubakar anavyozungumza, linapotokea tatizo tena wanarudi tena kwake awaeleza. Lazamu mustashfa rasulillah, walilazimiana kukaa katika hospitali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakana huwal muzakki lahum, akawa yeye ndio mwenye kuwatakasha, mwenye kuwasafisha. Walmushrifu ala tarbiyatihim, akawa yeye ndiye msimamizi wa malezi yao. Kama wasafahu Allahu Ta'ala, akawa wanafanya hivyo kama vile Mungu mwenyewe alivyomsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema. Isikilize aya hii kwa wewe msomi, utajua kitu gani kinaelezwa hapa. Sema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, yeye ndiye aliyetuma katika umma ambao usiojua kusoma cha kilichoandikwa, akawatumia mtume minhum, miongoni mwao yeye. Anafanya nini huyu mtume? Sikiliza, yatlu alaihim ayati, yuwasomea aya za Mungu. Aya za Mungu akisoma kama hivi ambavyo sisi tunavyozisoma, lakini baada ya kusema wayuzakihim, halafu anawatakasha nongo za madhambi. Yuzakihim, anawatakasha, anawasafisha. Kutakasha yani ni kuondoa taka zilizomo katika nafsi zao. Wayuallimuhumul kitaba, halafu anawafundisha hicho kitabu, hiyo Qurani, anafundisha Qurani. Kwa hiyo kule kwamba wewe ni msomi wajua tafsiri ya Qurani, ni mufassir, haitoshi, kwa sababu itaingia kwenye wayuallimuhumul kitaba, lakini haitoweza kuingia kwenye wayuzakihim. Yatlu alaihim ayati, yuwasomea aya zake, wayuzakihim, na anawatakasha, wayuallimuhumul kitaba, na anawafundisha kitabu, wal hikma, na anawafundisha na hikma. Wa in kanu min qabli la fi dhalalin mubin, japo kabla hapo walikuwa wamepotea mno, wamepotea mno, lakini wakafanywa kazi hizo ambazo hapa anazitaja. Kwanza, yatlu alaihim ayati, yuwasomea aya za Mungu, ambayo hilo inawezekana siku hizi tunasoma aya za Mungu, lakini kitachomisi katika zama zetu, wayuzakihim, kutakasha nafsi hakupo. Wayuallimuhumul kitaba, alafu anafundisha kitabu cha Mungu. Hili linapatikana kwa watu wachache katika zama hizi, lakini hili la katikati la kutakasha halipo, ila nadir, isiko kwa watu wachache sana. Wal hikma, na anafundisha hikma, japo kwamba kabla ya hapo walikuwa wamepotea ukomo wa kupotea. Kwa hiyo kama wewe ni Muislamu Ili Uislamu wako uweze kukamilika sawa sawa, ni lazima uijue Qurani, na wanaojua Qurani ni wachache mno katika Waislamu. Angalia, yani hata ile kuisoma majaka watu wengi hupiga kelele, si tumechelewa katika elimu ya kizungu bwana, elimu ya dunia tuko nyuma sana sie. Etikana kwamba elimu ya dini tushaijua, lakini naomba niulize, kama watakusanyika Waislamu 1000, halafu chukua kitabu, chukua gazeti la Uhuru wape, karibia wote watasoma. Uongo kweli? Afu chukue msaafu wasome. Wengi watakwambia mmesahau miwani, miwani yangu imevunjika, nimefanya nini? Si tuko nyuma zaidi kwenye elimu ya dini kuliko tulivyokuwa nyuma zaidi kwenye elimu ya kizungu. Wote karibu Muislamu wote wa Tanzania watakumwita at least darasa 7 kamaliza. Uongo kweli? Mwingine mpaka form 4 kafika. Mpe msaafu asome, hauwezi. Mpe safina isome, hawezi. Sisi tuko nyuma zaidi katika elimu ya dini, ndio maana hali yetu imekuwa mbaya kiasi hiki. Huyu bwana mkubwa anatafsiri maneno haya, anasema kutokana na yeye kusema wayuzakihim, kwamba yuwatakasha, yuzakihim ay yutihim halatan min tazkiya. Kule yuzakihim manake anawapa hali ya utakasho, ya kuacha yale madhambi. Anasema fafarqun kabiru baina ilmi tazkiya wa halata tazkiya. Anasema kuna tofauti kubwa baina ya ilmu ya tazkia, elimu ya kumtakasha mtu, na ile hali ya mtu pia kutakata ni kitu kingine tofauti. Sawa? Kama huwa alfarqu baina ilmi siha wa halati siha, kama vile kulivyokuwa na tofauti kubwa baina ya elimu ya afya na mtu kuwa na afya. Unasemaje? Vinafanana hivi, elimu ya afya na mtu kuwa na afya. Sasa ni kwenye tazkia tu peke yake. Kwa hiyo mtu anaweza kusoma elimu ya afya lakini sio na afya. Uongo. Pia kuna swala la kutakashwa, halafu ukatakata na ukajisomea elimu ya kutakata halafu ukawa mchafu. Anasema kwa ajili hiyo basi ni muhimu sana elimu hii na jambo hili la kusimamiwa na mtu kuhakikisha kwamba unatakata tabia na unakuwa mwingine, ni jambo la lazima sana kwa mtu, ni lazima. Kwa hiyo sisi tunakosa alichokifanya Mtume, hatuna elimu ya utakasho, ya kutakata madhambi. Na ndio maana utakuta kwamba mtu anajua kila kitu. Kujua kwamba wizi haufai ni jambo la kawaida, kila mmoja anajua kwamba wizi ni mbaya. Haya, mtu kujua kwamba zina mbaya, nani asiyejua? Niambie, ni nani asiyejua? Hata watoto wadogo wanasema hawa wanacheza mchezo mbaya. Wale watoto wadogo wale pia wanajua zina mbaya wale. Lakini je, kuacha kunahitaji kutakashwa. Kwa mtu yoyote kama anataka ipate pepo ni lazima aingie katika elimu ya kutakashwa. Sawa? Sasa kuna swali, haya, huyo kututakasha ni nani? Hilo swali huwa linakuja sana. Nani huyo wa kutufanyia utakasho? Wa kutufanyia utakasho Mtume kamtaja katika hadithi ambayo imepokewa na Bukhari katika sahihi yake, anasema An Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu qala, amesema qil, imesemwa kuulizwa Mtume, ya Rasulullah, ayujulasaina khair, ni mtu gani ambaye ni mbora kwetu sisi kukaa naye? Yani mtu gani ambaye ni bora zaidi si kukaa naye ili atufundishe, ili atulee? Akajibu Mtume, man dhakkarakum billahi ru'yatuhu, mtu ambaye nyinyi Afanana mkae naye awalee, ni mtu ambaye man dhakkarakum billahi ru'yatu, ni yule ambaye mkimwona tu mkumbuka Mungu. Umeelewa? Wako watu ambao ukimwona tu wewe unamkumbuka Mungu, na kuna mtu ukimwona tu akumbuka mambo ya shetani. Ndivyo sivyo? Sasa man dhakkarakum billahi ru'yatu, wakukaa naye awalee na wachunge, ni mtu ambaye kule kumwona kwake kwa kukumbusheni Mungu. Wazada fi ilmikum mantiquhu, na mtu ambaye akitoa elimu akitamka, mtu ambaye akizungumza mwazidi elimu ya kumjua Mungu. Sharti la kwanza ile ukimuona tu wewe umkumbuka Mungu, lakini yule ambaye akisema neno unazidi elimu katika mambo ya Mungu. Wadhakkarakum bil akhirati amalu, na mtu ambaye matendo yake, yale matendo kabla awache ile kwamba anakufundisha, anakupa elimu, anafanya nini, lakini matendo yake mkiyaona mnakumbuka akhira. Yani yale matendo yake. Nichukue mfano kama mwali wetu, murabi wetu aliotutangulia Al-Habib Al-Ustadh Muhammad Albidh, alikuwa ukimuona wewe mkumbuka Mungu, yale matendo yake tu na juhudi zake. Mara leo kaja akatembelea msikiti huu, mara kaenda kule, wewe moja kwa moja kwa kuona tu yale matendo kabla hajasema chochote, basi mwakumbuka akhira. Wazada fi ilmikum mantiqu wa dhakkarakum bil akhirati amalu, mtu kama huyo ambaye mkimuona mwamkumbuka Mungu, akitamka mwazidi elimu ya kumjua Mungu, vitendo vyake vinafanya nyinyi mkumbuke akhira, huyu anafaa kuwa mlezi wenu. Uwe unakwenda kwa mtu kama huyu, mtafute, uwe nakaa naye karibu ili akulee. Lakini kama waishi huna mtu huyo na huna kwenda kukaa naye, Uislamu wako lazima utatetereka, imani yako itakwenda upogo. Miongoni mwa mambo ambayo tena sio hivyo tu, huyu mtu kama huyu anafikia mahali kama ambavyo tutataja katika sehemu nyingine, anakuwa ni mtu ambaye hata zile ibada zako ukitaka kuzifanya, umejipinda kwenye ibada, unabidi akushauri ibada gani ufanye, kama ambavyo itakavyodhihiri huku mbele, namna gani ambavyo baadhi ya maswahaba walitaka wafanye ibada fulani, lakini yeye akawazuia. Ndio kama wale ambao walitaka wafunge milele, akaambia hamna, hamna kufunga, fungeni huku mnafungua. Mwingine akisema mimi sitoa milele, akaambia lazima uoe. Huyu ni mlezi na anakuchagulia nini ufanye na nini uache. Katika jambo la ajabu kabisa ambalo labda msomi mkubwa inawezekana anasikilizwa na kurekodi kwetu tunakorekodi, yawezekana alimu mkubwa kuliko mimi akasikia maneno haya, wala pengine akiniona haswa asema unayejita alimu huyu, inawezekana mtu kama huyo akadhania kwamba yeye hana ulazima wa kuwa na mlezi kwa sababu ana elimu kubwa ya dini, akadhania kwamba yeye kwa elimu kubwa ya dini aliyokuwa nayo hana haja ya mlezi. Kakosea pia, hata yeye naye kakosea. Haya, ushahidi wako juu ya kukosea kwake ni nini? Ushahidi wangu juu ya kukosea kwake, kwa sababu ewe alimu ambaye mawazo hayo yamekuijia baada ya kusikia maneno kama haya, wewe huwezi kuwa alimu mkubwa kama Imamu Shafi, huwezi, wala huwezi kuwa elimu yako ni kubwa kuliko Ahmad bin Hanbal. Vigogo wawili hawa katika wanne walioanzisha madhehebu ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Sasa nikusomee maneno ambayo iko katika kitabu cha Muhammad Saleh Swawi kurasa wa 15. Amesema kana al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu yajlis baina yaday Shayban ar-Rai, Yeye mwenyewe Imamu Shafi radhiallahu anhu alikuwa na mlezi wake, na yeye Imamu Shafi ndio alikuwa na mlezi wake. Tena akienda kwa mlezi wake yuakaa kama mtoto mdogo anavyokaa kwa mwalimu wake ambaye anamfundisha Qur'ani au anamfundisha elimu. Anasema kai alikuwa kana yaqudu kama yaqudu sabiyu fil maktab, alikuwa akikaa kama vile mtoto mdogo anavyokaa chini ya mwalimu wake pale anapofundishwa. Wayasaluhu kaifa yafalu fi kadha wa kadha, na akimuuliza nifanyeje katika hili, nifanyeje katika hili, nifanyeje katika hili. Fayuqalu lahu, mwisho ambiwa na watu waliokuwa wanaomjua elimu yake ilivyokuwa kubwa Imamu Shafi, mithluka yasal hadha albadawi, mtu mwenye elimu kama na wewe enda muuliza huyu Mwarabu wa shamba, kwenda muuliza wewe, mtu tunakutegemea, unakwenda kumuuliza huyu. Jibu lake lilikuwa anasema inna hadha wufiqa lima aghfalna, hakika huyu kawafikishwa kujua mambo ambayo sisi tumeghafilika nayo. Wakana Ahmad bin Hanbal, na Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu wa Yahya ibn Ma'in, wao hawa wawili kanu yakhtalifuna inda al-Ma'ruf al-Karkhi. Huyu Imam Hanbal na Yahya ibn Ma'in wao wakienda kwa Maarufu al-Karkhi kwenda kusoma elimu ya tazkia pamoja na elimu yao. Na hapa labda kwa sababu nimesema hivi, nitoe baadhi ya masomo yaliwahi kutolewa na Shaiban ar-Rai kwa Imamu Shafi na Ahmad bin Hanbal. Huyu Ahmad bin Hanbal ni mwanafunzi wa Imamu Shafi, na katika kumfundisha kwake fiqhi na maujuzi huo wote, akaamua lazima amfundishe elimu ya kujitakasha, na akataka mtoe matongotongo amwambie hiyo elimu si hatuna, ina watu wengine. Na imepokewa kwamba alimwambia siku moja mwanafunzi wake, naomba nikupeleke mahali leo, tutakwenda sehemu, tukienda hapo mahali sehemu tutamkuta mtu mwenye elimu, utajifunza mambo ambayo hukuwa unayadhania kichwani mwako. Imamu Shafi anamwambia Ahmad bin Hanbal, akamwambia haya twende. Akaenda mpaka jangwani huko, wakamkuta Shaiban Rai, na anaitwa Rai kwa sababu alikuwa anachunga mbuzi. Yeye ni mchunga mbuzi, lakini kamjua Mungu kwa elimu ambayo Imamu Shafi na Ahmad bin Hanbal hawana, japo wao ndio vigogo wa elimu katika nchi zama zao, lakini wakimfuata huyo. Sasa walipokwenda kwa Shaiban Rai, wakamkuta Shaiban Rai anaswali, mbuzi wake wanakula wenyewe majani kando. Shaiban Rai alipowaona akaamua afanye haraka kumaliza swala yake. Alipomaliza, sasa Imamu Shafi ndio mwalimu wa Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal kama mwanafunzi akawa na pupa kutaka kumuuliza huyu niliwaambia kwamba ana elimu kubwa kuliko sie. Akamuuliza, akamwambia, akauliza baada ya kusalimiana na nini, yeye akaanza swali. Shekhe ambaye tumekukuta una swali, tunaomba nikuulize hiyo swala uliokuwa ukiswali, naomba nikuulize kuhusu swala yako. Haya, unauliza nini? Sasa nakuuliza hii swala uliokuwa ukiswali, lau kama utasahau baada ya kuswali swala ya raka 4 ukawa umetia shaka, umeswali 3 au 4, utafanyaje? Yaani yeye kamaona vile na vijibuzibuzi vyake vile, kama hana elimu vile, ajiswalia swalia tu. Ambia utafanyaje katika hali kama hiyo? Shaiban Rai akamwambia, unataka nikujibu kwa madhehebu yenu, kwa madhehebu yangu? Akamwambia, na wewe pia una madhehebu, una madhehebu yako na wewe. Ambia, mimi nilichokuuliza, unataka nikujibu kwa madhehebu yangu, kwa madhehebu yako? Ahmad bin Hanbal akakwazika, akasema haya, nijibu kwa madhehebu yangu. Ambaye mama, kwa madhehebu yako utakuwa umetia shaka, na ukitia shaka tabni ala al-yaqin, utajenga juu ya yaqini.
Utarudi katika kile ulichokuwa na yakini nacho, kwa sababu swali lako ya kwamba nimeswali nne au tatu, ulichokuwa na yakini nacho ni kipi? Ulichokuwa na yakini nacho ni tatu, ulichokuwa na shaka nacho ni kipi? Ni raka ya nne. Kwa hiyo wewe utajenga katika yakini yako, hata kama ni nne zifanye kuwa ni tatu. Utaswali raka zako hizo tatu, alafu baadaye utasijida sahau ukija kumaliza. Sawa? Kaambia sawa, umepatia kwa madhehebu yangu, umepatia. Haya, wewe madhehebu yako utafanyaje? Sasa amrudie aone madhehebu yake atafanyaje. Madhehebu yake anasema huna adabu wewe. Wewe unaswali, umeswali swala kwa Mungu, halafu una hujui umeswali tatu, umeswali nne, unajiburuzia tu. Wewe unabidi ufunge mwezi mzima kuomba toba kwamba ulikuwa unazungumza na Mungu hali ya kuwa akili yako iko kwenye biashara yako, ili adabu ya moyo wako ukome, ushike adabu. Imam Shafi akamwambia sikukwambia, nikwambia Ahmad, umeona? Ambaye kweli. Ambaye haya na hivi vibuzi ulivyokuwa navyo, zaka yake ikoje? Ambaye nikujibu kwa madhehebu yangu, kwa madhehebu yako. Ambaye hey, hata kwenye mbuzi nako kuna madhehebu yako. Ambia ndio, naambia unataka nikujibu kwa madhehebu yangu, kwa madhehebu yako. Akawa hoi Ahmad bin Hanbal. Kaambia haya kwa madhehebu yangu. Ambako ama kwa madhehebu yako akifika 40 unatakiwa utoe kijibuzi, 40 tena kibuzi, wakifika 100 kila 100 mbuzi mmoja, kila 100 mbuzi mmoja, unaendelea kama hivyo. Hayo ndio madhehebu yako. Anajua huyu bwana kweli kapatia. Haya kwa madhehebu yako wewe. Sasa sikilizeni madhehebu yake. Alafu kama kuna hali hapa anataka apinge, atoe maswali, aulize swali, tutamjibu. Akaambia kwa madhehebu yangu mimi hawa mbuzi wote ni wa Mungu. Kwa mimi nasubiri anachotaka tu, akitaka mbuzi wote mwatoe na watoa wote, nampa. Shida tu ya Mungu haijaniijia kujua kwamba kunahitajika mbuzi wote au wangapi. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, Mungu kanunua kutoka kwa waumini mali zao na nafsi zao, vyote ni vyake yeye. Tena kuna kumgaia kibuzi kimoja. Hizi zangu zangu zipi? Shafi akamwambia sikuambia, hawa wamewafikisha ilmu ambayo sisi hatuna. Kutoka walikuwa, ndio maana ilikuwa akienda kwake anamuuliza akiwa katulia, kutokana na elimu ya vile alivyofunguliwa na Mungu. Anasema inna haulai inna hadha wufika lima aghfalnahu, huyu kawafikishwa kwa elimu ambayo sisi tumeghafilika nayo. Kwa hiyo ulazima wa mlezi ni lazima kwa sisi wote ambao tutaishi. Imetutosha tu kwamba tumezaliwa Waislamu, haijatosha. Lazima uwe na mlezi wa kuitakasha nafsi yako. Katika kitabu kinachoitwa Al-Hubbul Khalid cha Muhammad ibn Muhammad al-Hajjar, ukurasa wa 117, yeye anasema katika, amenukuu kwamba katika baadhi ya watu waliongoka na kushika njia ya Mungu waliwahi kusema maneno kama haya: kad sallaina kathira, anasema wallahi sisi tumeswali sana, wasumna kathira, na tumefunga sana, waatazalna kathira, na tumejizuia mambo mengi sana. Pia wakati mwingine tuwakimbia mpaka wake zetu ili tufanye ibada sana. Wa qara'ana alqur'ana kathira, na tumeisoma Qur'ani sana. Ma arafna qulubana wala dhukna hawalawata aliman, lakini pamoja na juhudi zote hizo hatukuweza kuijua mioyo yetu wala hatukufikia katika hatua ya kuona utamu wa imani. Yani ni Muislamu lakini nipo nipo, hatta sahibna rijala min ahli al-maani, mpaka pale tulipokwenda kuishi na watu ambao tayari wamefika walipofika, tukakaa nao tu kama wiki moja, mwezi mmoja, tukajikuta tumebadilika, tumekuwa wengine.
Sasa ibada tuiona tabu kwa kule kukaa chini ya mlezi. Fa akhrajana Allahu min at-tabi, Mungu akatoa katika tabu tuliyokuwa nayo, ila raha, tukahamia katika raha. Wa min at-takhliti ila safa, na kule kuchanganyikiwa na mambo tukawa tumekaa sasa, anga ni safi, dishi halina neno. Haya ni maneno ambayo ameandika Muhammad bin Muhammad al-Hajjar katika kitabu kinachoitwa Al-Hubbul Khalid ukurasa 117. Hii elimu ni ajabu sana. Ninaweza kukupa mfano wa huyu mlezi jinsi alivyo. Imepokewa mmoja katika walezi alitembea katika mji mmoja. Alipoona katika mji ule akakuta mtu mmoja asifiwa sana kwa ibada, ambaye bwana, mashallah, I say, anafunga huyo, anamdhukuru Mungu huyo nani? Alafu unajua ndio tajiri wa mji, ndio mtajiri mkubwa kuliko wote. Yuwafunga sana, asimama usiku sana. Yule mlezi wa watu akasema, maskini wewe, kaacha ibada yake kaenda kufanya za wenzake. Maskini kaacha ibada yake kaenda kurukia ibada za wenzake. Kivipi kaacha ibada yake kaenda kurukia ibada za wenzake? Maana yake ni kwamba yeye ni tajiri, ana hela nyingi, ibada yake mtihani wake uko katika kutoa mali zake. Sasa anajenga msikiti huyu, maskini akienda amsaidia, mashallah. Yani mtu angesifiwa hivyo angekuwa kafanya ibada yake, lakini kaacha ibada yake kaenda kufanya ibada za wenzake. Umeona? Umeona haja ya mlezi inavyotakiwa hiyo, eh? Na mlezi mwingine miongoni mwa walezi ambao alikuwa amelea, akaja mtu mmoja akamwambia, mimi nataka kwenda hija, lakini kisha hiji ile hija ya lazima, mimi nataka kwenda hija. Ambaye unataka kwenda hija? Ndio. Ambia nikueleze kitu ambacho ni bora kuliko hicho. Ambia hija tena kuna kitu bora kuliko hicho? Akamwambia, nipe mali yako hiyo unaotaka kwendea hija, nikaiweke mahali panapostahiki, alafu Mungu atakuandikia hija na zaidi ya hiyo. Amba nafsi yangu kila nikiangalia naona niende hija, hairidhii nafsi yangu mpaka niende hija. Asema nenda zako hija, ndivyo ilivyo. Mali ukichuma kwa njia ya haramu haikubali kutumika katika njia iliyokuwa sahihi, utakwenda kuitumia kusikofaa. Haya, nenda zako hija. Wewe unakwenda kuabudu nafsi yako, maana nafsi yako ndivyo inavyotaka. Yani kishagundua kwa mtindo ule mali ilichanganyika na haramu. Lau kama ingekuwa katika kuichuma haikuchanganyika na haramu, angeridhia. Na mara nyingine imepokewa katika hija moja, na tuko karibu na kipindi cha hija, kwamba watu walikwenda kuhiji. Walipokwenda kuhiji, mtu mmoja akasema, mashallah, watu hawa walivyogaragara hapa, Mungu wote hawa watakuwa wamekubaliwa hija zao. Basi akasikia, alipolala usiku akasikia wote hawa walikuwa hawana hija, ila hija mtu mmoja ndio iliwafanya wote wakubaliwe. Akaulizwa nani? Akamwambia mtu mmoja yuko Syria huko, nenda kamuone. Akenda akamkuta yule mtu kule Syria ambaye amekaa mwenyewe nyumbani, kumbe hija hakwenda. Akamwambia, mniambie, mimi nimepewa taarifa kwamba Mungu kanipa kashfu kwamba kukubaliwa kwa hija ya watu kunatokana na wewe, hija yako. Haya, wewe ulihiji vipi? Ambia mimi sikwenda kuhiji, hata hija yenyewe sikwenda. Ambia kivipi? Anasema mimi nilikuwa nende hija, lakini nimeshajiandaa kwenda hija, mwanangu akenda kwenye nyumba ya jirani. Kwenda kwenye nyumba ya jirani akakuta kuna chakula kimepikwa, wakamzuia asile. Mwanangu akarudi analia, nimetaka kula, wamenizuia kula. Nikajiuliza, huyu jirani yangu kwa hivi alivyo anaweza kumzuia mwanangu asile? Akaenda kumfuata. Kama ile hutuba ya Sheikh alivyosema, zama za huko ni tofauti na sasa. Haiwezekani amzuie mtoto asile.
Kwenda kwa yule jirani kwenda kumuuliza, jirani akamwambia, niwe radhi, ni kweli tumemzuia kula kwa sababu chakula tulichokuwa nakula sie kwake ni haramu. Haramu kivipi? Kwani kiwe halali? Kwamba sisi tuna njaa, hatuna tunachokula ila vile ambavyo tunaviokota katika jalala. Kwa hiyo kuna bata alikufa, ikabidi tumuokote, kwa sababu faman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Kwa yule ambaye ametingwa akawa kifo kinataka kumuijia kwa njaa, basi hapana ubaya yeye kula hata nyamafu. Kwa hiyo sisi tupika nyamafu ndani ili kuziponya nafsi zetu zisife. Yeye akaingia, twamjua wazi kwamba atoka kwako na kwako kuna mali chungu mzima, kuna njaa hiyo, angekula angekuwa kala haramu. Tukamzuia, hicho ndio kilichofanya tumzuie. Sema jirani, umefika katika hali kama hiyo na mimi nipo niambie. Akachukua mali yake yote alitaka kwenda hija, akampa yule. Alipompa yule, wakawa hakwenda hija. Basi hija ya watu wote mwaka ule ikakubalika kwa ajili yake yeye, japo yeye hajaenda. Kwa hiyo ukiangalia mambo utajua kwamba yanahitaji ulezi. Pia kuna mfano mmoja hapa kwenye madai, kama sikuusema, lakini ni mzuri sana, ni uhudhurishe, alafu ni mara hii nifungue mapema mlango wa maswali kama utakuwepo. Nao ni yule mtu alimwendea Mtume. Alikwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema mimi ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimeazimia kwenda kupigana jihadi. Asema anasemaje? Sema mimi nimeazimia kwenda kupigana jihadi. Mtume akamwangalia yule kijana akamuuliza swali, wazazi wako wawili wako hai? Ambaye wazazi wangu wawili wako hai. Akamwambia fafihi ma fajahid, usiende kwenye jihadi, baki nyumbani uwalee wazazi wako wawili, hiyo ndio jihadi yako. Angalia Mtume, hiyo ndio jihadi yako, kwenda kuwalea wale wazazi wako wawili ambao wana shida, uwashike, wapeleke chooni, warudishe, walishe, ufanye nini, hiyo ndio jihadi yako. Na akabidi amtii, akarudi akawalea wazazi wake, hiyo ndio jihadi yake. Sasa kama huna mlezi wa kuweza kukuangalia wewe unafanana ufanye nini, utajiendea hovyo. Kama katika zama zetu za sasa tunavyoona vijana wetu wanakwenda kupigana jihadi, wamehamasishwa tu bana, upate pepo ufe katika jihadi na nini, wanachukuliwa wanapelekwa Somalia, wanaingizwa kwenye Alshababu au watu wengine, halafu wanakwenda kuua Waislamu wenzao. Nchi ya Somalia takriban unaweza kusema 99% wote ni Waislamu, alafu wao wao ndio wanaoana wao kwa wao. Haya, huyu Mtanzania aliyotoka hapa kwenda kwenye jihadi Somalia, kwa sababu akili yake imemtuma akafanya jihadi. Waman yaktul mu'mina mutaammidan fajazauhu jahannama khalidan fiha, mwenye kumuua muumini mwenzake kwa makusudi, malipo yake si kingine ila ni moto wa jahannama, aenda kaishi humo milele, kwa sababu tu hana mlezi. Namkumbuka mtu mmoja hapa Tanzania, yeye aziweza sana biashara, lakini mlezi wake Sheikh Muhammad Nasr alimwambia, we biashara usifanye, fundisha madrasa. Sasa unajua ile akili ikamtuma, mimi nifundishe madrasa, mimi biashara nani? Rafiki yangu ni mpenzi wangu, lakini nazungumza kama somo. Basi kaingia kwenye hizo biashara, alikokwenda komea Mungu ndio anajua, lakini yule mlezi anakuwa anapewa macho ya ziada ya kuona kwamba huyu kitu gani ambacho kinachomfaa katika mustakbali wake Kwa ajili ya akhira yake. Kwa hiyo kama vile ambavyo timu ya mpira mpaka iwe na kocha, ndivyo sivyo? Hivi sasa sishangilii timu yoyote, lakini kuna mfano haya ambao upo. Sijui timu moja hapa Tanzania hivi sasa imefanikiwa kuingia fainali, lakini watu kila wakizungumza wanasema kocha, mbinu za kocha ndizo ambazo zinafanya washinde. Mpaka mimbo imetungwa ya kuisifia kwamba akifanya sabu ujue mtego huo, kutokana na malezi ya yule mtu. Kwa hiyo hata huo Uislamu wako ni lazima uwe na mlezi. Swali swala zako tano zote sawa sawa, funga, fanya nini, kila kitu unatekeleza. Qurani Kiarabu akijua kama Kiswahili, wajisomea kila kitu, lazima uwe na mlezi. Ukikosa mlezi ni yale maneno ambayo yamesemwa na maulama, man la sheikha lahu fa sheikhuhu shaitan, asiyokuwa na shekhe wa kumlea basi shekhe wake huyo atakuwa ni shaitani, Ibilisi laanahullah, na atapotea na kwenda mahali pabaya. Darasa letu hili la ulazima wa kuwa na mlezi tumeamua tulipange, tuweke awamu mbili. Awamu moja ni hii, na awamu ijayo tutaeleza tena. Hapa tumezungumza kama falsafa, lakini tulileta akwali za maulama katika kipindi kijacho juu ya jambo hili la kuwa na ulazima wa mlezi. Mpaka hapo nikomee darasa langu.